Hivi kaa chini. Kaa chini baba. Mabadi kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Mwanangu njoo sasa, mwanangu unaomba bali. Please naomba kabla hujamaliza kuitazama hii video, subscribe, utakuwa umenisupport. Then endelea kuitazama.
Niambiwa na mtu mmoja.
Unasema vyombo?
Nachukua chakula kwa mama ntilie kila siku.
Chakula unaletewa na mama Ashura.
Sasa wewe una ushahidi gani?
Katae usikatae, unaletewa chakula na mama Ashura.
Watu hao ndo wanakuja kutugombanisha tuachane mimi na wewe.
Unaletewa chakula na mama Ashura na uhakika huo ninao.
Hivi tukiachana hii swala la chakula, nyinyi mshawahi kugombanaga kwenye mazingira yoyote?
Ugomvi wetu mdogo mdogo tu kawaida.
Lakini hili la chakula ndio imekuwa changamoto kidogo.
Kwa nini?
Kwa nini analetewa chakula?
Namuuliza na anakataa.
Hem tuambie baba nani bwana, baba Vadi. Unajua kuletewa chakula na jirani ni kitu cha kawaida. Inawezekana tu unaletewa kweli chakula, jirani yako anakuletea chakula.
Ni kitu cha kawaida.
Inawezekana. Sasa mimi sioni kama kuna sababu ya kuficha. Kwa maana una uhakika kweli chakula ni cha mama ntilie au unaletewa?
Mimi naenda kununua kwa mama ntilie na kuja nacho.
Na jirani yako hajawahi kukuletea chakula?
Hapana, hajawahi kuniletea. Na haya wala hajawahi kutokea.
Wewe na mama Ashura yani mna mazoea labda?
Hapana.
Hamna mazoea yoyote.
Hatuna mazoea yoyote.
Kwa bidada hapa anamsingizia mama Ashura maana.
Ah, mimi sina hizo taarifa.
Mimi mama Ashura simsingizii mama Ashura, ni kweli.
Anasema kwa
Analetewa chakula na mama Ashura.
Ushawahi kuniona sasa?
Nimeambiwa zaidi ya mara mbili mara tatu.
Sasa maneno ya kuambiwa usiyasikilize. Natakiwa ushuhudie mwenyewe.
Nimeambiwa Baba Vani?
Baba Vadi jamani anasema yeye chakula ananunua kwa mama ntilie na mazoea na mama nani Ashura hana. Si ndio hivyo bro?
Ndio. Na hata haijawahi kutokea.
Bibi una wivu basi.
Mke wangu mimi namjua huyo. Namjua vizuri.
Baba Vadi utaumbuka.
Kwa huyu ana wivu maana yake.
Ah, mimi namjua vizuri.
Ah. Kwa akikuta hotpot labda pale mama ntilie kwake ndio shida sasa.
Kwake ndio shida.
Usiku anasema sasa hivi siwezi kula, nafanya diet usiku sili, anataka matunda tu basi. Kumbe anakuwa kashashiba kashaletewa chakula.
Sasa siku hiyo nimejisikia kula matunda. Umeona mambo yake sasa wivu.
Mabuti. Mabuti.
Wivu.
Anakwambia usiku
Anapokula anajishindilia. Anakuwa hajaletewa chakula.
Usiku yeye anataka matunda tu.
Matunda tu.
Matikiti matikiti.
Anakwambia anafanya diet.
Sasa siku hiyo najisikia hamu ya kula matunda tu. Au mimi sina pia
Ah, kwa kumbe mwenzetu anakuwa mchana. Mchana
Kashakula kashiba, nikija nakuta mahotpot. Ha? So mara moja, so mara mbili. Nikirudi nakuta mahotpot ndani. Tena machafu hayajaoshwa, mimi ndo nakuja kuosha.
Asubuhi anarudisha. Kwa hiyo sasa yeye anasema yale anarudiji kwa mama ntilie.
So kweli.
Kwa mwanangu
Hata tukiangalia sio mama ntilie, sio kweli.
haijawahi kutokea maybe hata siku moja au mama Ashura kaukaribisha chakula.
Hapana kaka.
Haijawahi.
Haijawahi kutokea.
Basi mama Vadi una wivu.
Sina wivu.
Chakula cha mama ntilie, wewe unasema cha mama Ashura, umeona?
Chakula cha mama ntilie, chakula cha mama ntilie, chakula cha mama Ashura, chakula cha mama Ashura.
Basi
Yaani mke wangu shida yake wivu tu. Kuna siku nilikula nikabakisha chakula. Yeye ndio changamoto yake. Alipokuja kukionja kaona kitamu zaidi. Sasa ni tofauti na yeye anavyopikaga.
Ina maana mimi sijui kupika baba.
Hamna, anajua kupika.
Sasa hivi ndo naona mimi sijui kupika.
Anajua kupika.
Baada eh? Kwa sababu sasa hivi ndo naona mimi sijui kupika.
Lakini sasa chakula kile kakikuta kizuri zaidi.
Chakula
Na kashangaa wewe kwa mama ntilie chakula wali kwa
Baba Vadi, Baba Vadi, Baba Vadi.
Nacheka kama jamani, nacheka kama mazuri kwamba kuna siku chakula kikwa kimebaki.
Nimekula nimebakisha.
Alivyokionja
Alivyokionja akaona kitamu zaidi.
tofauti na alichokipika yeye.
Na alichokipika yeye.
Ndio gomvi kaanzia hapo.
Shida ndio imeanzia hapo.
Lakini sasa mama, lakini mwenyewe anapika tu fresh.
Anapika fresh.
Ni kweli kilikuwa kitamu zaidi ya kile ambacho kwa kile chakula kilikuwa kitamu
Mimi sijui, lakini
Hawezi kusema, hawezi kusema.
zaidi ya hiki. Ndio maana basi wewe huku unasema umeshiba unakula matunda, afu kile kule ndio unakila sana kwa sababu kile kitamu.
Ah, hapana. Hapana. Hapana, hiyo mwenyewe alisifia, alisema hiki chakula kitamu kapika nani, ngambia nimechukua kwa mama ntilie.
Jamani, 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 jamani. Wewe umemind kuona chakula cha jirani yako kitamu zaidi, si ndio?
Hapana, sio mara moja, sio mara mbili.
Basi sawa, haina shida. Ujue nini brother? Ngoja tuone namna gani ambayo tunaweza tukaleka sawa hili jambo. Lengo letu sisi ni kupata suluhu, si ndio hivyo?
Sawa.
Mama Ashura njoo. Njoo Mama Ashura.
So mashua tunaye hapa. Ah, kaa tu brother, ah, kaa tu brother.
Kwaje tena mjomba?
Kaa tuzungumze tu bro. Wewe kaa tu tuzungumze bwana. Mama Ashura tuko naye hapa Ah, njoo no bwana brother, kaa tuzungumze bwana.
Ah, mambo tungeshamaliza mapema bwana.
Kaa tunapiga story tunaweka sawa jambo. Kaa tu bwana brother. Tuzungumze tu. Kwani si Mama Ashura si unafahamiana naye bro au? Si unafahamiana naye?
Eh, lakini sina mazungumzo naye.
Eh, ndio maana nasemaje hamna shida. Mama Ashura unatupata wote fresh au Mama Ashura asogee huko?
Wote fresh.
Fresh eh? Ah, sasa brother, mbona unashangaa kumwona Mama Ashura? Kuna tatizo ndugu yangu?
Hamna tatizo.
Eh. Tulimuita Mama Ashura ili naye atusaidie katika hili kwa sababu yeye ndio mlengwa mkuu katika hii mada ambayo tuko nayo hapa. Yeye ndio mhusika mkuu. Umeona? Sasa kwa maelezo yako mimi nafikiri Mama Ashura kwa sababu ulikuwa karibu, nafikiri umemsikia hapa Baba Vadi alichokuwa anakizungumza kwamba chakula yeye hajawahi kuchukua kwako, chakula anachukua kwa mama ntilie.
Sema mwenyewe mimi, sema mbele ya mke wangu hapa. Mimi chakula kwako.
Umesikia maelezo yake.
Sema hapa mbele ya mke wangu, sema.
Mimi kusema kweli kakaangu, mimi sitaki kuwa mnafiki. Sitaki kabisa, yeye kama kaficha, kaficha yeye na mambo yake.
Aseme ukweli, aseme ukweli kabisa.
Si ndo anazungumza, msogee kidogo dada.
Aseme ukweli.
Si ndo anazungumza maana yake? Eh, endelea kuzungumza Mama Ashura.
Yaani mwisho jana. Jana kanipigia simu karibia miss call 5.
Mimi nimekupigia simu.
Ananiambia njaa inamuuma nifanye haraka. Kweli mimi nikafunga saluni yangu nikaenda nikapika wali samaki. Kama kweli mkewe hajakuta wali samaki nyumbani kwake aseme.
Ananiongopea kaka. Ananiongopea. Mimi sijai chakula kwako.
Bila shaka maelezo ya Mama Ashura umesikia. Ili tupate aka story tukapate vizuri. Atueleze vizuri mama yake na Ashura. Eh, tuambie kwamba unasema?
Yaani kakaangu kusema ukweli, mimi sitaki kuwa mnafiki.
Eh.
Yaani mwisho jana.
Jana.
Mimi niko zangu saluni naona simu ya bwana huyu naita. Miss call 5.
Eh.
Umeona? Ananiambia, "Oh, funga saluni mimi na njaa bwana, nataka chakula." Kama uongo. Kama huyu anasema mimi sijai kumpelekea chakula. Muulize mke wake jana hajakuta ugali wali na samaki nyumbani kwake.
Maana yake mgoja yako kwa ajili ya kuniharibia ndoa yangu, sio? Eh?
Ah, so hivyo bwana, sio kama nakuharibia bro bwana.
Ndoa yako unaharibu mwenyewe.
Ndio maana yake anachofanya.
Hamna.
Wewe kwa nini usimwambie mke wako ukweli chakula?
Na wewe pia umeniita kwa ajili ya kupandika
Chakula.
Ongea ukweli, ongea ukweli aishe.
wallpaper.
Wewe
Niongee ukweli upi? Ukweli upi?
Ulikuwa unaitoa chakula, ulikuwa Hapana, ulikuwa unaitoa chakula.
Hapana, hapana, hapana. Hapana.
Ina maana mimi siwezi kupika?
Hapana, mke wangu, unaweza kupika lakini hajawahi kuniletea chakula mimi.
Kwa nini nikipika unasema
Ah, kwa hiyo jana umenitumia ile 15,000 niende nikanunue samaki.
15,000 gani?
Wewe niache kaka, niache.
Bro, msipigane. Njoo Njoo Njoo.
Kaka, hii sio message ya hela hii. Eh?
Ah,
Huyo anaitwa Bakari, sio Bakari Osmani huyo.
kweli. Bakari Osmani kweli.
Ndiyo namba yake hii hapa.
Kweli. Sasa blaza unakataa kitu gani ndugu yangu? Mbona vitu viko wazi tu hivi hapa bro, eh?
Kutiana aibu.
Eh? Sio kutiana aibu, mtu anazungumzia vitu vya kuelekezana. Mbona yeye anakubali kwamba ni kweli nakuletea chakula? Eh?
Hapana, mimi hajawahi kuniletea.
Kwani sasa mpaka hela blaza, ushahidi upo eh?
Mimi nataka tu nijue
Maana yake sasa hapo mke wako atakuwa naye ni muongo. Kwa sababu kila kitu kiko wazi. Sasa muhusika anasema analeta. Kwani kuna ubaya gani? Sasa nakuletea tu kwa ujirani au?
Ila kusema kweli kaka bwana, chakula bwana huwa analeta.
Eh?
Eh, chakula huwa analeta.
Analeta. Sasa muona sasa unakataa kitu gani ndugu yangu?
Ila sasa mimi simuombagi, ananiletaga mwenyewe akiwa anapika pale, anauliza Bavadi, vipi nikuletee? Sasa mimi siwezi kukataa na nina njaa. Kwa hiyo inabidi nikubali tu.
Sasa kwa nini ulikuwa unamficha mke wako kwa masuala haya?
Vitu vingine sitaki ajue.
Hautaki ajue.
Ah.
Oh, vitu vingine bwana hataki ujue. Kwa hiyo ni kweli msosi huwa Kwa nini hutaki ajue?
Sitaki nijue vitu vingine kwa sababu gani?
Chakula tu, chakula tu, chakula si kitu cha kawaida tu.
Chakula kitu cha kawaida, kitu cha kawaida kuletwa na mtu tena jirani nje.
Chakula kitu cha kawaida.
Jirani chakula cha kawaida.
Chakula cha kawaida.
Ha? Sio kama huyo jirani anauza chakula, labda kama anauza mama ntilie, ningesema kweli anauza mama ntilie. Bavani. Bavani.
Eti kwa nini ulikuwa unamficha sasa? Yaani hutaki ajue au ndo kwa sababu unasema ana wivu mke?
Na najua ndo atahisi kama hivyo anavyohisi. Ndio maana sikutaka kumwambia mimi.
Kwamba Kwamba anahisi vipi?
Wivu, ana wivu shida.
Na ndio maana ulikuwa hutaki ajue, si ndio?
Nilikuwa sitaki ajue.
Halo. Sasa lengo letu sisi jamani ni kuweka tu mambo sawa brother. Sio kama eti sisi tukutia aibu kama unaosema, sijui ni amashua sema kama analia jamani tena.
Mama Ashura sana analia nini tena jamani? Sasa Mama Ashura tunazungumza.
Mimi nilikwambia nini sasa?
Jirani yake ndo
Mama Ashura sasa usilie Mama Ashura. Mama Ashura ukilia.
Bila kujua.
Mimi nilikwambia nini?
Sasa Mama Ashura unalia nini tena?
Kama sio unafiki kitu gani?
Baba mimi
Sasa ukilia unakosea.
Nikusamehe nini?
Yaani mimi hapa
Usilie Mama Ashura kwa sababu tunazungumza tu Mama Ashura. Sasa ukisema unalia, sijui nini, unaomba ulimwambia kitu gani tena?
Ah, anajua mwenyewe, anajua nilichomwambia.
Mimi kwa sasa kusema, lakini kusema kweli mimi na mume wako tuna mahusiano na mimba ya miezi 3 na kaniambia nitoe, mimi mimba sitoi.
Nini? Mimi nilikwambia nini wewe? Eh?